Njema kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwenye makala uyapendayo, makala ya Wako Wapi. Hii leo tumepata fursa ya kipekee, fursa adimu sana kumpata mmoja wa wanariadha wa siku nyingi ambao nyinyi wengi wenu mmekuwa mkinitumia jumbe mnaambia, jamani, huyu mwanariadha alienda wapi? Si mwingine ila ni Tegla Loroupe Chepkite. Mtazamaji, leo amefika hapa, tuambie yuko wapi siku hizi, anafanya nini? Je, bado anakimbia? Kuna mambo mengi anayoyafanya, atatuambia hapa changamoto za safari yake ya ukimbiaji hadi akafika pahali ambapo amefika hii leo. Yuko hapa. Iwapo una maswali, basi maswali yako yatajibiwa hii leo. Karibu sana kwenye makala haya. Jina langu ni Mary Atwoli.
Tegla literally burst onto the international scene with a startling win in the 1994 New York City Marathon.
For me, I'm a woman, and whenever I come here, I meet with all the women all over the world, and we have something special as we have something common in women, young or old. It's like I meet my mothers and my sisters, and it's always, this is my plan that I can reach all the women, and I want to inspire them.
I want to say that sports, we need to keep up. We need to create room for love, reconciliation, and work.
Tegla Loroupe Chepkite, umeniambia Chepkite ni mtu mdogo.
Yeah. Naam.
Unajua uko na titles nyingi mpaka nimeshindwa niseme gani niache gani, kwa sababu wewe ni mwanariadha wa siku nyingi wa masafa marefu.
Asante Mary. Yeah.
Wewe ni balozi na msemaji wa kimataifa wa amani, haki za wanawake na elimu. Wewe unashikilia rekodi ya kimataifa mbio za kilomita 25 na 30. Vile vile awali ulishikilia rekodi ya kimataifa ya World Marathon. Wewe ni mwanamke wa kwanza kushikilia rekodi ya World Marathon. Yaani hizi titles zote, kuna ile ya World Half Marathon, kuna ile ya kushinda New York City Marathon mara mbili, umeshinda mbio za London, Rotterdam, Hong Kong, Berlin na Rome.
Asante Mary.
Karibu sana kwenye makala haya.
Asante, maybe nitakupatia title lingine na nimekwambia tangu jana unatafuta coach na unaweza kuwa my athlete.
Naam. Yes. Lakini sitaweza. Wewe unaweza fanya nikufe. Mbio.
Yes.
Wewe uta stretch limit yangu. Unajua nadhani mbio ni talanta ama unaweza jifunza kukimbia.
Mbio ni kujifunza. Okay, mbio ni talanta, lakini ndani yako lazima ujifunze.
Naam.
Yeah.
So naweza kimbia mimi?
Si umeniambia wewe unatoka nini Kitale?
Kabisa.
Na the other side ni Western. Na ukiwa Kitale, Wapokot walikuwa wanakuja kunyang'anya nini ng'ombe. Mlikuwa mnakimbia mkielekea wapi?
Sana. Mlikuwa mnatusumbua.
Ulikuwa unalala kwa nyumba ama ulikuwa unakimbia?
Mbio lazima.
Sasa ni hiyo.
Hiyo tu.
Hiyo tu.
Sasa nikiwa na wewe kama coach, ukinishika mkono, naweza fika London.
Yes. Nitakushika mkono kabisa. Unaweza fika London.
Karibu kwenye makala haya Wako Wapi.
Asante sana.
Wakenya wanakupenda. Ukiona wanakuulizia, wanakupenda, wanataka kujua siku hizi uko wapi na unafanya nini. Je, bado unakimbia ama unafanya nini?
Asante Mary. Kwa kweli ningali nakimbia, lakini si ile tunakimbia tuende tupate pesa, ni kama tupate pesa London. Tunakimbia saa hii kusaidia watu. Haswa mimi kama Tegla nilianza 2003 kusaidia watu kule West Pokot, Turkana, Marakwet na Uganda, kulete watu pamoja sababu ya vile nini maneno ya conflict, watu kusosana sababu ya mifugo. So nikasema wacha nitumie jina yangu, wacha nitumie maneno ya sports. Maybe at the end of the day unaweza leta sanity kwa watu na serikali wakuje waongeleshe watu. So hiyo ni mbio ambaye nilianza and then ningali nakimbia mpaka wa leo. Of course running ningali nakimbia kidogo. That's why nimekuambia naweza kuwa nini coach yako.
Lakini ukikimbia sasa hivi, ukikimbia kuna watu wanakushinda ama bado unakuwa number 1?
Saa hii of course ni 100 meters utanishinda, lakini tukiendelea kama kilomita 5 nitakushinda.
Naam. Naam.
Lakini niko na wachezaji ambaye ninawasaidia as a role model. Lazima upeane hiyo nini talanta yako, ama wanasema nini ile kitu ulikuwa naye you unapasa sasa really.
Naam.
Yeah.
Tutazungumzia foundation yako na mambo mengi ambayo unafanya, lakini pengine Mkenya anataka kujua Tegla alianza kukimbia aje? Ulitambuaje kipaji chako na ilikuwa rahisi?
My sister Mary, kukimbia kwetu nilikuwa naendanga 10 kilometers kwenda shule. So sikujua nilikuwa na train, lakini nilikuwa nataka, sikutaka vijana wanishinde.
Na nilikuwa muoga, sikutaka mwalimu anipige tena kwa shule ati umechelewa.
Tumechelewa.
So nilipigwa siku moja ningali na alama kwa mguu, nikasema sitarudia tena. Lakini baadaye wakajua kweli tuko na ile wanaitwa in the classes, tukakimbia. So nilikuwa nashinda hata vijana. So mwalimu ya PE akasema ki Tegla uko na talanta, so uko na lazima ujifunze kukimbia. So hapo ndio nilianza kukimbia. Kule nyumbani ukirudi, baba anasema na wewe nimesikia unakimbia, hutaki kusoma. Na kwetu maneno ya education West Pokot by then ilikuwa only kwa vijana. So kwangu kukimbia na hapa unang'ang'ana kwenda shule ilikuwa ngumu. Yeah. Lakini kwa nang'ang'ana nisishindwe na mandugu zangu kwa class. So hakuna vile baba yangu angesema sababu unakimbia kimbia unaanguka. So anaangalia mbona huyu anashinda kwa darasa na tena anashinda kwa mbio. So kwenda high school ndio nilipata kusaidiwa sasa, nikajua sasa kweli naweza ng'ang'ana niende nikimbilia nini National Girls. So tulikuwa tunaenda kukimbia na watu wa Elgeyo Marakwet, wa Nandi. So tukakuwa msichana wa Pokot kuja kutatisha hii watu wengine.
Naam. Na wakati ulipata breakthrough ilikuwa ni lini na vipi? Ndio ukajulikana kitaifa na kimataifa?
Nilienda my first race Japan to 1998. 1989. Yes. Yeah.
89.
89. So nilikimbia, ilikuwa relay inaitwa Yokohama relay. So kwanza nilienda Japan bila viatu.
Yes. Walikuwa wanasema huyu mkimbiaji mwenye anakimbia bila viatu.
Sikuwa na pesa ya kununua hiyo viatu nani Mary. So lakini roho yangu nasema wache niende tu. Na nilikimbia lami, ilikuwa relay. Na tukakuwa wa kwanza kushinda Russia na tukakuja number 1. Na
Hakukuwa na mtu ambaye angejitolea hata kama Kenya ambao ulikuwa unawakilisha kununulia viatu ama ilikuwaje?
kuna kocha mmoja aliuliza msichana mwingine anisaidie viatu, lakini alikataa. So nakuanga na ile roho mtu akisema siwezi nikampatia, sitang'ang'ana. Nikasema after all kutoka nini primary mpaka secondary mpaka college Nakuru, si nimekimbia na bila ni viatu ya hii Asics. Nitakimbia na mguu yangu. Kumaliza nikapewa nini, nikapewa Asics. Lakini sikuwa na uzito kwa roho yangu. Hata ukininyima ndio nitafanya kazi ngumu ndio nipate yangu.
Ona vile Mungu amekupea viatu vingi mpaka hata utawahi vaa.
Mpaka
Huwezi vaa ukamaliza.
lakini Mungu amenisaidia ndio nisaidie wengine.
Sana. Ni kweli.
Yeah.
Inasikia aje ukikimbia na unasikia wimbo wa taifa wa Kenya unaimbwa na bendera ya Kenya inapepea huko nje?
Unasikia emotional. Kwanza siku ile nilienda nje, nikarudi, nikaanza kuwa na tatizo na federation. Siku ile wali realize mimi sitoki Nandi, mimi natoka West Pokot. Akasema, oh, wale criminals. Unatoka West Pokot? Akasema, eh. Lakini passport imeandikwa Nandi sababu mtu mmoja alienda akaniletea passport. Nikamwambia at the end of the day mimi ni Pokot. Hata kama tunapikana, si Tegla anapikana, wale watu wetu ndio wanapikana. Nikakatishwa, sikuenda nini, sikuenda cross country because mimi natoka West Pokot kwa Warlords. The following year nikasaidiwa na coach anaitwa John Ansara, sababu nilikuwa nafanya na Telecom. So nikaenda Germany. So nikakimbia nikakuwa number 1 kwa 10,000 kwa Africa. So ndio nikapeleka Olympic, nikasema kumbe mtu kutoka West Pokot anaweza fanya kitu. Lakini Mary, ukiwa Europe ndio wanaongea mbaya juu ya Afrika, wasichana wa Afrika. Nikasema hao wasichana wa Afrika they cannot do it. They are like nothing. Nikajitoa kutoka West Pokot kusema sasa kumbe mimi si Pokot, I represent my country, that's Kenya, na nina represent wale wanawake kwa continent. Ikakuwa peke yangu, nikasema nitang'ang'ana nione kama kuna msichana nyeusi anaweza shinda kitu kwa nini kwa dunia. So nilijitoa kwa ile nini local. Nika realize kweli vile watu wanaongea juu ya weusi haikunipendeza. Nikarudi kukimbia Mary, nikikimbilia nchi yetu, si Pokot tena, Kenya alafu Afrika. Hiyo sasa ile movement kitu ilikuwa inanitaja kwa roho. Ndio hiyo respect sasa nikagain kutoka wale.
Naam. Ni ushindi gani ambao unajivunia sana kwa yote ambao umeishinda hadi leo?
Ni kushinda New York Marathon. Kwa nini mimi nasema New York Marathon?
Niliuliza race director ya New York Marathon at one time, nilikuwa nakimbia Stockholm. Nikaambia Ann Robert, mimi nataka nikimbie New York. So kuna manager kutoka Italy naita Chani. Akaambia huyo mama mbele yangu, this one hataweza. Ni only 3 months ndio ikuwe New York Marathon. Yani nilisikia nikalia, kitu ya kwanza siwezi nikalia kila siku mbele ya wanaume, nikawacha chakula na nikatoka. Huyu race director akanifuata, akaniambia, "Tegla, si umeshinda race yangu 10 kilometers 5 times, utakuja kimbia race yangu, rudi." Nikarudi nikaambia huyo mtu, in 3 months nitashinda hiyo race ya New York, ile out of hunger. Si kweli nikaenda New York nikapewa hiyo race. Do you know that nilikimbia nikashinda? Nikasema kweli nimefungulia wasichana kutoka Kenya na Afrika. It's possible kwa mtu mweusi, mama mweusi kushinda na wengine watakuja nyuma yangu.
Naam.
Nikasema huyo mtu mdomo alishinda kuja kunisalamia.
Akakupa heshima.
Akanipa na ile kitu ilifanyika, ilinifungulia mlango. Our ambassadors from United Nations, African ambassador who are in New York, walikuja kunishangilia. So nikarealize sikuwa najikimbilia, lakini nilikimbilia watu yetu wote.
Ni kweli. Kuna mtu anafikiria kukimbia ni rahisi tu. Anasema hawa watu wanakimbia tu 2 hours wanatengeneza mamilioni ya pesa, na watu wanafanya miaka hawapati milioni. Je, ni rahisi vile watu wanafikiria?
Ni rahisi kushinda Mary, lakini ile kazi unafanya. One thing, for example, nimetoka Kenya, nimeenda kutrain Ujerumani, ama mwingine anaenda kutrain London. Unawacha watoto ama unawacha familia, you sacrifice. Sasa ile wengine wanaenda disco, unang'ang'ana kwenda kulala. Sasa ile wengine wanakunywa pombe, wanakula chips, unang'ang'ana kutafuta kukula kitu mzuri ambaye itasaidia mwili yako. Na hapa lazima ifanye kazi. Una train a week, nilikuwa na train 200 kilometers and 50 per week. Hebu niambie 200 kilometers per week. Sio ni sacrifice? So unakwenda kukimbia, mara saa ingine unaanguka, unaamuka, unagonjeka, lakini unang'ang'ana. It's not easy. Ukiona kina Kipchoge wakishinda ni kuheshimu hao.
Si kazi rahisi.
Sio kazi rahisi. Na usisahau tulikuwa tunakimbia na watu wenye wanatumia vidonge. Kesho unasikia fulani amekula. Lakini sasa you have to, lazima ujiamini.
Tuzungumzie azma yako ya kuwasaidia watu walio na talanta. Zungumzia msaada wako hasa kwa wakimbizi. Kwa nini ulichagua kwenda kuangalia wale wakimbizi ambao si rahisi mtu wa kawaida afikirie hao?
Hiyo kitu ilikuja sababu siku ile nilikatazwa nikimbilia Kenya sababu mimi natoka West Pokot penye watu wanapigana. Okay, watu wa refugee walikuja most of them walikuja West Pokot. Nimetrain hao watoto. Wengine hakuna mtu anaangalia, wanaangalia hawa kama criminals. Nikachukua nika reflect back. Si walikuwa wanasema Tegla ni mtu mbaya. Nikasema kati ya hii watoto ya refugee lazima mtu mmoja asaidie. Nikasema wacha nichukue hiyo initiative. Hata kama wataniambia Tegla nimesaidia watu wabaya, at one time watu walikuwa wananiita mbaya. Na nikasaidiwa na huyo coach nakwambia, John Ansara. Si nilikuwa mtu mzuri dunia. Hata hii refugees watakuwa watu wazuri sababu mababa zao ndio walipigana, lakini si hao watoto. Na nataka kushukuru Kenya sababu gani? Government ya Kenya walinipatia kibalio nichukue hao watoto ni train hao Ngong. Na watu wa UNHCR wakaniambia, "Tegla, tutakusaidia, tutakusupport." Naye president ya IOC alikuwa anajua ile kazi nilikuwa nafanya ya foundation kusaidia wale watu wanapigana. Alikuwa ananisaidia kidogo. So akasema, "Tegla, because it will be the first time for refugee wakimbie Rio, na hii ni my presidency, nataka kukusaidia ili unisaidie hao watoto wakimbie." Na nikapewa five walikuwa wanatoka Kenya, our training camp. The rest walikuwa wanatoka different parts ya nini ya hii dunia. Nikakuwa chief de mission ya kuongoza hawa refugee yote. Kenya wakapeleka chief de mission wawili ambaye itafanyika in history. Mimi Mkenya, lakini at the end of the day nilikuwa na represent refugees na I think Soi was our chief de mission from Kenya. So kwangu ilikuwa furaha kwa kuwa kurepresent nchi yangu at the same time kwa United Nations.
Naam. Kando na hayo, uko na orphanage ambayo unawasaidia watoto ambao hawana wazazi. Je, ufadhili unaopata vipi na je, hii safari ni rahisi ama unapata changamoto?
Tuko na watoto pale Kapenguria na different parts of ya our nini nchi yetu, na wale watoto sio kutoka West Pokot peke yake, penye naendanga kufanya maneno ya amani. Our first kids wanatoka Tana River. Kuleta hawa Mary ni ngumu, especially maneno ya funds ni ngumu, lakini nilitumia yale resources ambayo nilipata kwa kukimbia. Okay, kuna watu wachache wenye wanakuja kusaidia kama watoto ya shule, nimesaidiwa na serikali kunipatia walimu, lakini kuna wale tunawasaidia. So watoto washaenda high school, inakuwa changamoto sababu hakuna mtu mwenye anataka kupeana kulipia hao watoto ya high school. So napatanga msaada up to primary school. Lakini sasa hao watoto wakienda high school, sababu ni watoto yako, hautapeleka kufika 8 nasema imetosha. So hiyo inakuwa ngumu.
Lazima uende mpaka mwisho.
Lazima, na kuna wale vijana waliwacha maneno ya mabunduki, nao naye wanataka wapate another alternative. Wanajua nani, wanajua Tegla, because mi ndio nilienda kuwaongelesha hao kwamba lazima tukue na maisha ingine ambayo itatusaidia, ambayo hatutapigana na polisi, hatutafanya nini, lakini mtu ashapeana ile source of livelihood, kama alikuwa anatumia hiyo bunduki kwenda kuiba na amepatia through mkono yangu na nipatie serikali, huyu mtu anakuangalia, so lazima uangalie vile nini atasaidiwa. Ni ile tunasema maybe you as my sister na friends nitakuja kuuliza msaada.
Unahisi kwamba umepiga hatua ya ufanisi ama unapata setback ni mingi sana? Na vile vile tuzungumzie kama vipaji, serikali ya taifa na serikali za kaunti, unahisi kwamba inafanya vya kutosha kuweza kufanikisha jitihada hizi?
Sababu sio Tegla peke yake ndio nako na hiyo shida. Kuna wenye wako na wanajua kuongea, probably wao ndio wanasaidia kuliko mimi, na watu wakiniangalia wanaona pesa bila kujua kwamba hata mimi na niko na familia ya kusaidia. Na hii watoto wengi wenye wanahitaji usaidizi kutoka kwangu sitaweza. Ni kama uko na kilo 30, you are 30, you have 30 kilos, alafu umewekewa 50 kilos, unaanguka. Hiyo ndio niko.
Umezungumzia kilo, uko na kilo ngapi? Ama mtu anahitaji kilo ngapi ndio akimbie?
I think so, I think sahi nimenona, niko sahi niko na 40, I think niko na 43.
Ukikuwa na 43 umenona?
Na nimenona. Nilikuwa nakimbia na 39.
Daktari anasema hiyo ni ideal weight kweli? Hiyo si underweight.
Sasa utafanya nini? Si
Unafanya nini kukua 39? Kama mimi nikitaka kuwa 40, nifanye nini? Nijinyime chakula ama unafanyaje kupungua?
Fanya mazoezi, kula mzuri. Uta lose weight na uwe na strength yako. Usikuwe kama wale wamama wanajinyima ndio wakonde, lakini wanaogopa kwenda kufanya mazoezi. You lose calcium in your body. Na utakukonjeka any time. Lakini unakula.
Lakini kuna watu wanafanya mazoezi alafu wanakula tena sana ndio wananona sana.
Sasa hao ndio wanafanya makosa. Usi replace more than ile umetoa.
Wewe ni balozi.
Na wewe hujanona, wacha nikwambie, wewe ni mtu ya 800 meters.
Lakini si umesema wewe ni coach wangu.
Nitakusaidia.
Sawa, mimi na wewe tuone nitafika wapi.
Mimi na wewe.
Naweza wakilisha Kenya ama nimechelewa?
Hakuna kuchelewa. Mary, kuna mama alikuwa anataka kujinyonga long time ago. Mzee alitoroka, akawachia watoto 7. Hiyo ilikuwa 1992. No, 95. Mary, huyo mama alitrain. Sasa alienda kukimbia masters, alikimbia.
Hmm?
Alikimbia, alikuwa anakimbia Spain na ni Mkenya, anatoka nini? Anatoka Kenya.
Aya.
Unajua wamama wanakuanga na shida. Na instead of kuchukua kamba, nasema wacha ning'ang'ane, ndio hii watoto wakule. Akakuja kuwa tajiri.
Imagine.
Baadaye huyu mzee akakuja, akasema ingekuwa mimi naambia bwana, sijui hata.
Akamkaribisha. Ingekuwa wewe.
Nikamwambia fanya hivi mzee. Tembea kidogo.
Rudi tu kule ulikuwa. Umezungumzia familia sana. Je, kwa familia yako kuna watu wanakimbia? Kama pengine wazazi wako walikimbia, ndugu zako, watoto wako?
Kuna watu
Ukisema wazazi, mama yangu ni mtu kutoka pastoralist. Hao ndio wanafukuza mbuzi kutoka asubuhi mpaka jioni. So what every time they are athlete. Niko na ndugu yangu ambaye anakimbia na niko na mmoja ako Peru. Yeah.
Anawakilisha Peru mbio.
Na
Pengine iko kwa familia. Unaweza jiekelea ukimbie uchoke na hutawahi pata kitu.
lakini niko na my niece anacheza judo. Hiyo tunaita sasa Mbaluya Mpokot. Sababu wakiona Wapokot tuko wembamba, lakini huyu mwingine mtu ya judo ni ako sawasawa.
Amejaa kidogo.
Amejaa, tunaitanga huyu ni Mbaluya Mpokot.
Naam. Ningependa utuambie unashikilia rekodi ngapi na umeshinda mataji mangapi kutoka kwa mdomo wako. Ile utakumbuka ni nyingi.
Records eh?
Yes.
Niko na record sita, tatu imevunjwa. Niko na 3 gold medals half marathon. Niko na 2 bronze 10,000 meters. Sijafanikiwa kupata medal kwa Olympics, lakini nashukuru Mungu sababu hiyo yote ati mimi na wa kwanza kutoka Kenya ambaye niko na records mingi. Lakini ile record niko naye saa hii ambaye najivunia sana ni ile kitu nimerudi kuwafanyia watu nyumbani.
Ukizungumzia kuwafanyia watu nyumbani, acha niulize tu kwa maana mimi saa zingine huuliza maswali ambayo mtazamaji anajiuliza. Wewe ni mtu ambaye umepata sifa za kimataifa. Huko West Pokot una sifa. Mara nyingi sisi wa Kenya tukipata sifa na jina, mtu anafikiria siasa. Je, umewahi fikiria kuwa mwanasiasa? Kwa sababu umekuwa mwanamke wa kwanza katika mambo mengi. Kwa nini usikuwe mwanamke wa kwanza kuwa gavana wa West Pokot? 2022 ama 2027?
Niende nishinde profesa?
Yes.
I think I need to lazima niende shule ya kudanganya, nikuwe ya kusema uongo na ambaye sijui kama nita qualify. Watu wengi wameniambia, "Tegla, uko na what we call uko goodwill ya watu, mbona usiamuke siasa?" Nikauliza, sisi wote tukienda kwa siasa, kuna wale tunasema profesa ya siasa, na sijui kama nitakuwa kwa hiyo ni category. Ni nani atafanya yale Tegla anafanya? Nikienda kwa siasa nitakuwa limited kwa West Pokot, na mimi kama Tegla sai sijioni kama ni Mpokot, naona kama Mkenya, najiona kama msichana ya continent. So afadhali nifanye maneno ya peace na nifanye maneno ya peace and development na sports, nitakuwa nimewasaidia wengi. Na hata Bungoma naweza enda huko. Kwanza hata nimeitwa huko kwa Waparanya niongeleshe vijana. So ningekuwa mwanasiasa nitakuwa limited pale West Pokot peke yake. Mary.
Tuzungumzie tukimalizia mbio za masafa marefu. Mtu anafaa kuzingatia nini? Kuna mtu ambao hata unaweza ona tu kama training za KDF. Watu wakishaenda kukimbia watu wanazirai, watu wengine hata wanakufa. Mtu anafaa kufanya nini? Aanze vipi ndio ataweza? Kwa sababu umesema kila mtu anaweza, ndio aweze kukimbia mbio za masafa marefu.
Kukimbia mbio ya masafa marefu, usikimbie kama 100 meters, unaanza polepole. Let's say 5 kilometers, kesho yake ukisikia uchungu una reduce na ukuwe discipline. Kuwa discipline, unasikiliza mwili yako na ukunywe maji na kuongeza, ufanye a lot of endurance. So na ukiwa na coach, coach atajua vile atakusaidia. Ukiongea juu ya watu kwenda KDF, ni wao ni wale watoto wanaweza tolewa nyumbani, hawajafanya hiyo training, mtu anakimbia ile vile anajisikia, lakini akijikia overstrain ndio unapata watu wanakuanga na heart attack.
Naam. Tegla, tukimalizia, ni ushauri gani ungependa kutoa kwa vijana, hasa wale ambao ni wa West Pokot na maeneo mengine ambapo kuna vita vya kikabila na vile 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 umesema wizi wa ng'ombe na uhalifu ambao unashuhudia katika sehemu mbalimbali nchini, na vile vile utasema nini kwa wanasiasa, wazazi na Wakenya kwa jumla?
Kwa kitu ya kwanza kwanza hii inaenda kwa vijana, tusitumike, tuko na mkono ambaye at the end of the day unaweza enda kufanya kazi nyumbani, ulime kama kazi hakuna, ujiandikishe kazi we mwenyewe na utaandika wengine. Watu wenye wanafanya wanakimbia wasitumie dawa kutoka nchi mbalimbali ambaye Kenya saa hii wanaitwa watu wanakula drugs. Wanasiasa wasitumie watoto ya wenyewe. Ikifika siku ya siasa au wanakimbia nyumbani mashinani, Na kuambia vijana fanyeni A, B, C, D, na watoto yao wengine wanasoma Makini, wengine wanasoma Brookhouse. Hiyo sio mzuri. Leader mwenye anasaidia watu yake kutoka umaskini ya education, huyo ni leader ambaye atachaguliwa na watu yake. So tusitumie watu yetu. Otherwise wale watoto wakiwa criminals, na we tuseme for example Mary uko pale Kajiado, we ni tajiri peke yako na the rest of your community wako poor, you are not safe. Hao watakukujia, lakini ile knowledge uko nayo, ile resource uko nayo, saidia hao ndio wajisaidie.
Asante sana Tegla. Kuna lolote ungependa kuongezea kuhusiana na kazi ambayo unaifanya?
Kweli karibu nisahau.
Naam.
Julai tunaenda Olympics ambayo tunaomba Mungu corona iishi na watu wakae safe.
Naam.
Nimechaguliwa mara ya pili kuwa chief de mission kupeleka wale watoto wanaita wakimbizi kule Tokyo, Japan, 2021 Olympics. Ni mara yangu ya, itakuwa mara yangu ya pili ambayo nimechaguliwa na watu wa Olympics.
Naam.
So ni kitu kubwa kwa Kenya because I'm Kenya at the end of the day.
Naam.
Na kwa wachezaji jumla. Because at one time nilikuwa mchezaji kama wao.
Naam. Hongera sana dada.
Asante my sister.
Tunajivunia kukujua na tunakujivunia kwamba wewe ni Mkenya ambao umepeperusha bendera yetu na unaendelea kuiwakilisha vilivyo. Tungekuwa na kama wewe 10, Kenya tungekuwa mbali sana, lakini tunakushukuru na tunashukuru Mungu kwa sababu wewe ni mmoja na uko zaidi ya watu wengi. Asante sana.
Asante Mary.
Asante. Na mtazamaji, umemsikia Tegla. Wengine mtu Tekla ni Tegla Loroupe
Kite.
Chepkite, anamaanisha alikuwa mtu mdogo sana. Amezungumza nasi kwenye makala haya Wako Wapi. Iwapo kuna yeyote ambaye hujamuona siku nyingi unayempenda ungetaka kusikia kutoka kwake, wasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter at KTN News, at KTN Kenya au at Mary Kilobi, na vile vile tuma ujumbe mfupi kupitia nambari 22155, tutaweza kuwatafuta. Mimi ni Mary Atwoli, endelea kutazama runinga ya KTN News. Kwa heri.